Lile jambo bwana, huwezi kuamini limeenda vizuri sana.
Ndio.
Sasa hivi hakuna shida tena, mambo yameenda safi kabisa.
Safi kabisa. Shukrani.
Lakini sasa mimi nina shida moja imenileta.
Shida gani?
Bwana Mzee Digo bwana. Ile tanuri na mwezi mmoja. Ninavyokuambia mpaka hivi alipati mteja.
Hata wakuulizia hamna.
Hata kuulizia hamna. Sasa mimi sijui utanisaidiaje mzee.
Sikiliza Chuki.
Ndio.
Ni tatizo ni dogo sana kwangu kama unavyojua. Chukua hii. Ushanielewa?
Ndio.
Ukifika kwenye tanuri lako pale, unachimba kidogo tu, unamwaga kidogo, na unamwaga kidogo, unamwaga kidogo, na unamwaga kidogo. Imalizie pale penye tanuri.
Ndio mzee.
Watakutafuta.
Kweli.
Watakuja, hii tanuri ya nani? Tanuri ya nani? Utakuza kama pepo.
Aisee, nashukuru sana mzee. Nashukuru sana.
Anayetafuta kila siku lazima apate.
Ndio.
Na atakayepata lazima atazidi tena kutafuta. Ushaelewa? Kwa hiyo wewe unazidi kutafuta na utapata. Katumia hiyo.
Sasa. Basi mimi nikushukuru sana.
Hiyo anapewa mtoto wa nyumbani, watu wengine wapewi.
Sasa.
Shukrani sana.
Sasa wacha mimi niende nikafanye mambo yangu, alafu nitarudi tena.
Mimi sina wasiwasi na wewe.
Alafu mambo mengine tutayamaliza.
Yataendelea. Haya.
Sasa asante sana mzee Digo.
Asante.
Haya haya.
Haya. Chuku.
Ndio. Mzee Digo.
Asante.
Bwende. Bwende. Kazi gani unayofanya hapa? Naongea na wewe, kazi gani unayofanya hapa? Aya, njoo. Njoo. Sio wewe. Nimesema wewe njoo hapa, njoo. Kazi gani unayofanya pale nakuuliza wewe?
Lakini si niko na mpenzi wangu.
Mpenzi gani? Takataka ile. Eh? Wewe elimu yako yote wewe ukachukua takataka unataka kuipeleka wapi mwanangu? Nilikwambia nini kuhusu familia ile? Sitaki kusikia familia ile ukaja kuunganisha na ukoo wetu sisi. Mwanangu, elimu yako yote chuo hakuna wanawake. Hakuna wanawake wa kuoa chuo.
Lakini yule mimi ni mpenzi wangu.
Naomba nisikie. Sasa yule utampeleka nyumba ya nani? Utampeleka kwenye ukoo gani? Sitaki kusikia kuleta siku moja kuchukua takataka kama ile kuleta nyumbani kwetu. Si unanielewa? Hivi kati ya wewe na mimi nani alianza kuona jua?
Wewe hapo.
Sasa unaifahamu vizuri familia ile? Unawafahamu wazazi wake walivyo? Sasa nachokukataza na maana sitaki nisikie tena kuona na familia ile. Nikute nyumbani.
Ng'ombe hingire, habe ne ng'ombe hingire, aye, habe ne ng'ombe hingire.
Bwende. Niambie ndugu.
Safi, mbona hivi?
Ah, unajua Bwende? Siku zote bwana anasema ukistaajabu ya Musa lazima uyatazame na Firauni.
Na maana gani?
Ah, na maana hii. Siku zote hata ukiona shamba kubwa ili liweze kustawi vizuri, ni lazima ulimwagilie na pia uliwekee mbolea. Na hapo lazima ulikinge na watu wenye hila na roho mbaya wasije wakaleta chuki zao pale. Ukifanikiwa hilo, hata ukienda sokoni linapita moja kwa moja.
Sasa Chuku, hem subiri kwanza. Maana unajua ukishaanza kutiririka unatiririka wewe. Hem nisikilize. Unajua mimi nimetoka chuo. Huu sasa mwaka wa pili. Mimi natafuta kazi sijapata.
Ndio.
Sasa mimi nataka unisaidie.
Kumbe unakijua kilichokuleta hapa. Sasa maneno yote yalikuwa ya nini ya kunizunguka? Sikia nikwambie. Siku zote kutafuta kazi ni kazi. Na hata kama ukitaka kupata kazi lazima ufanye kazi.
Kivipi?
Mimi nitakusaidia.
Acha bwana.
Mimi nitakusaidia.
Chuku, na hakika kweli utanisaidia?
Sisi ndio kulungu wa mji huu. Fata ya kwangu.
Ah, sisi nitakushukuru sana ndugu yangu. Yaani nitakushukuru kweli. Basi fanya hivyo.
Hamna shida. Hamna shida.
Sawa, wewe najua una nani hivyo hapo.
Bwende huyo. Ndo mjini bwana. Sasa. Wajua vitu vingine vina kazi sana. Yaani mtu katoka mjini akuja kuniomba. Karibu. Naona umekuja muda mwafaka.
Asante sana. Ya, ilinipasa nije.
Ndio.
Kwa sababu maneno yako ya jana pale matofalini ili ni lazimu nije tu. Hivi Chuku, kwa unahisi mimi nina sifa kuitwa mwanaume wakati siwezi kutafuta kwa jasho?
Sikia nikwambie Bwende. Unajua kuna wakati mwingine nilikuwa nikifikiria sana hili jambo, lakini nataka nikupe ukweli. Yaani right kama ungekuwa ni mmea wewe, mimi ningekumwagilia mbolea ili upate kukua. Dunia imeshabadilika. Maisha yanakwenda kwa kasi mno. Ukingoja utafute kwa nguvu zako, unaweza ukatafuta mpaka dunia inakwisha usikipate.
Kivipi Chuku? Kama jitihada nyingi nishazifanya tayari. Labda Mungu hajapenda tu.
Wewe unataka Mungu apende? Toka kwenye huo usingizi mzito uliokuwepo. Binadamu tumeumbwa na macho mawili. Takiwa utazame mbele unapokwenda na hata hapo ulipokanyaga kwa sasa.
Kwa hiyo unataka kunishauri vipi sasa?
Hapo kuna namna ya kufanya. Mimi nataka nikushauri kitu kimoja. Mimi nina duka, nina nyumba, nina mashamba. Siku nyingine utakuja kukuta nimepaki fuso hapa. Mimi nakwambia usitazame. Usione watu walokaa gizani kule wanakutazama upo kwenye mwanga, afu wewe huwaoni. Jitahidi nawe ukae kwenye giza ili upate kuwaona waliopo kwenye mwanga.
Kwa pointi yako ya msingi ni ipi?
Kwa cha kukuambia niki. Nataka nikupeleke kwa mganga. Nahisi huko ndiko liko kuwa suluhisho lako.
Chuku. Kwa hiyo unahisi unakwenda peleka kwa mganga, unahisi mimi nimerogwa? Ndio maana nakosa kazi.
Kama unaona siko sahihi, basi sina maana nyingine niweze kukupa au niweze kukusaidia msaada mwingine. Sina.
Mimi nimekuja hapa ili nisaidie. Sio, unaelewa vizuri.
Na ndio maana mimi nikakwambia nikupeleke kwa mganga. Suluhisho lako huko ndio liliko.
Sawa, sina jinsi. Acha mimi nikufuate unachosema.
Huwa na moyo wa kiume. Pambana, usiwe na moyo dhaifu kama wa kike.
Mimi mwana kike sina ndugu yangu, na ndio maana napambana.
Ndio.
Ndio maana nimekuja kwako, wewe ni mshikaji wangu, unishauri na ushanishauri tayari. Lazima nikufuatishe unachozungumza.
Hamna shida, hakuna shida. Mimi nitakusaidia.
Basi sawa.
Bwende makaptura.
Ah, ushaanza mambo yako wewe.
Ngoja nikutoa bwana. Hata kinywaji hutaki ndugu yangu?
Kwa kinywaji kinaingia hapo mzee.
Haya. Basi sisi ndo tumekuja hapa kama nilivyokuambia. Huyu ndio huyu kijana ambaye nikwambia kwamba ana matatizo. Sasa sielewi na ni msomi kweli. Labda Yeye mwenyewe angesema.